Ni kawaida kwa watu wengi katika siku za leo, hasa wale ambao wanajiita Wakristo, kuongeza ama kupunguza katika yale ambayo yanapatikana katika Biblia Takatifu. Baadhi ya mambo ambayo wanayafanya ambayo ukisoma katika maandiko huwezi kuyaona. Mambo haya yametokeaje? Bila shaka tunagundua ya kwamba kuna kitu kimefanyika. Swali ambalo tunataka kulijibu siku ya leo, je, tunaweza kuongeza ama kupunguza au kuweka mawazo yetu katika maandiko ya Mungu? Na tunaposema maandiko ya Mungu tuna maana ya kwamba ni maagizo yake. Somo la leo linasema mamlaka ya Biblia au mamlaka ya maandiko. Na kwa kujibu swali hilo tunaweza kuanza kusoma katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 20 na ya 21. Mtume Petro anasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Aya ya 20 anasema hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kwa hiyo jambo la kwanza, jibu la kwanza tunalolipata ni kwamba hatuwezi kufasiri maandiko kama vile tunavyojisikia tu, wala kama mtu atakavyoamka na kuona kwamba hivi inafaa. Hapana, hauwezi kufanya hivyo katika maandiko. Ndio maana katika aya ya 21 anasema unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu. Hayakuwa mapenzi ya wanadamu kuleta unabii, bali ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo binadamu walitumika kufikisha ujumbe tu. Ndio maana anasema kwamba wote walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo jibu la swali lile tunaweza kulipata hapa kwamba hatuwezi kufasiri maandiko kama tunavyoweza kujisikia tu. Kwa maana nyingine ni kwamba tumewekewa mpaka hapo. Lakini ni kwa nini hasa iwe hivi? Kwa nini hasa tusiweze kupewa fursa ya kuweza kufasiri maandiko? Ndugu mtazamaji, jambo lililokuu zaidi ni kwa sababu sisi binadamu tuna mapungufu. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi sura ya 94 aya ya 11 anasema, Bwana anayejua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni batili. Mawazo yetu ni batili, ndio sababu hatuna nafasi ya kuongeza mawazo yetu katika maneno ya Mungu. Lakini katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 anasema pale kwamba mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Ikiwa mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, hakuna hata sehemu moja ambako sisi tunaweza tukawa na mawazo mazuri sawasawa na Mungu. Hii ndio sababu Mungu hawezi kuturuhusu kuongeza wala kupunguza katika maagizo yake. Mithali sura ya 30 aya ya 5 anasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wao wamwaminio. Kwa hiyo kila andiko la Mungu, kila neno la Mungu halina dosari, limethibitishwa na Mungu mwenyewe ya kwamba ni sahihi. Wewe utaongeza wapi? Ama mimi na wewe tuna nafasi gani hapo katika kuongeza? Mawazo yetu ni batili, hatuwezi hata wakati mmoja kwa kutumia akili zetu kuweza kumkamilisha mtu yeyote ili aweze kuwa mwema, bali ni maandiko ya Mungu pekee, sawasawa na Paulo anavyosema katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 aya ya 16 na ya 17, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo ni maneno ya Mungu peke yake ndiyo yenye uwezo wa kutukamilisha sisi binadamu ili tufikie katika kimo na hekima ambayo Mungu anaikusudia, na wala sio mawazo yetu, ndugu mtazamaji. Sasa swali ambalo linaweza likaibuka, ikiwa mtu atafanya hivyo, Itakuwaje? Lakini kabla tujafika hapo, tuone mkazo wa Mungu juu ya maandiko yake ama juu ya maagizo yake. Unajua jambo hili Mungu ameweka mkazo si tu kwenye Agano Jipya, lakini hata kwenye Agano la Kale. Ukianza na aya ile ile ya 6 katika kitabu cha Mithali sura ya 30, anasema hivi, anasema usiongeze neno katika maneno yake, asije kakulaumu ukaonekana umwongo. Usiongeze kitu, usiongeze neno katika maneno yake. Waswahili husema usiongeze chumvi, hivyo ukiongeza utaharibu. Na unaposoma pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya 2, pale Nabii Musa anawaambia msiongeze neno lolote, msiliongeze neno ninaloamuru leo, lakini pia nawaambia msiondoe lolote, mpate kuzishika amri zake Bwana. Kwamba ili mambo yaweze kwenda vizuri, hamtakiwi kuongeza wala kupunguza katika yale ambayo Mungu ameyaagiza. Katika kitabu cha Ufunuo, huku ni kwa upande wa Agano Jipya sasa, kitabu cha Ufunuo katika sura ya 22 aya ya 18 na ya 19 anasema, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu akiongeza lolote lililoandikwa katika kitabu hiki, basi Mungu atamuongezea hayo mapigo, na ikiwa mtu ataondoa lolote lililoandikwa katika kitabu hiki, na yeye Mungu atamuondolea huyo mtu sehemu yake na katika ule mji mtakatifu ambaye habari zake zimeandikwa kwenye kitabu hicho. Kwa hiyo tunaona hatutakiwi kuongeza wala hatutakiwi kupunguza. Kwa hivyo unaona hapo tumefungwa kabisa kama binadamu, tunafaa tuyatumie maandiko kama yanavyotuelekeza yenyewe na sio kama tunavyofikiri sisi. Hii ni tatizo ambalo limekuwa miongoni mwa watu wengi tangu kale na hata wakati huu. Sasa ikiwa mtu ataongeza au atakwenda kinyume na maagizo hayo, nini ambacho kinatokea? Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari kuanzia wa 6, unaweza kuanzia wa 6 mpaka wa 10 au wa 9, lakini mimi na kuonyesha tu mstari ule wa 8 na wa 9. Pale Mtume Paulo anaweka wazi kabisa, anasema ikiwa ni sisi, yani wao malaika, yani wao mitume au malaika kutoka mbinguni akiwahubiri ninyi injili nyingine isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Sasa angalia, kumbe hata mitume wa Kristo hawakuwa na mamlaka ya kubadilisha kile ambacho Mungu amekisema. Yaani hata yodi moja hawakuruhusiwa, hata nukta moja hawakuruhusiwa kuweza kubadilisha, isipokuwa ile ile ambayo waliipokea kutoka kwa Yesu Kristo. Na ikiwa mtu atafanya hivyo, basi atalaaniwa. Lakini si tu wao mitume, hata malaika akitoka mbinguni pia akihubiri tofauti na kile ambacho Kristo amekileta, mtu yule atalaaniwa. Sasa tazama jinsi gani Mungu alivyokuwa na mkazo na msisitizo mkubwa katika maandiko yake kwamba hataki yaongezwe wala yapunguzwe, yaani kwa namna yoyote ile usibadilishe, ibaki kuwa ni vile vile. Si tu mitume hawakuwa na mamlaka ya kubadilisha, lakini hata sisi, lakini hata malaika hawakuwa na mamlaka hayo ya kuweza kuongeza au kupunguza lolote lile ambayo yameandikwa katika maandiko matakatifu. Swali ambalo linakuja, ikiwa mtu atakwenda kinyume na mambo hayo, nini kitakachotokea? Sasa kwa kujibu swali hili, nataka nikuonyeshe mifano mitatu ama mifano mitatu ambayo iliwahi kutokea siku za nyuma, ambapo Mungu aliagiza jambo fulani, wao wakaacha kutekeleza sawasawa na kile ambacho Mungu amesema, wakaweka mawazo yao. Nini ambacho kilitokea? Nitakuonyesha mfano wa kwanza katika kitabu cha Walawi sura ya 6. Kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi sura ya 6 mstari ule unaweza kusoma kuanzia mstari wa 7, wa 7, wa 8 mpaka mwisho wa 13, lakini nitakusomea mstari wa 12 na wa 13. Tuone jambo moja ambalo kimsingi linaonekana kama ni dogo, lakini kwa Mungu ni jambo kubwa. Pale anasema hivi, Anasema, na huo moto ulio madhabahuni utautunza wake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13 anasema, moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimike. Moto huu ambao Mungu ameagiza moto utunzwe usizimike. Moto huu ndio utakaotumika kwa maswala ya kiibada. Unaona sasa, twende katika sura ya 10 ya kitabu kile kile cha Mambo ya Walawi, tuone mambo yalikuwaje. Katika sura ya 10 mstari wa kwanza na ule wa pili nasema, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Unaona hao watu wameweka moto wa kigeni ambao Mungu hakuwaagiza. Sasa nini kilichowatokea? Katika mstari wa pili tunahabarishwa, tunaambiwa kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele ya Bwana, nao wakafa mbele ya Bwana. Tazama hawa watu wamekufa kwa sababu gani? Kwa sababu wamebadilisha moto, wameondoa moto tu ule ambao mtu mwingine angeweza kuona kama si kitu cha msingi sana, wala sio kitu cha kushikamana nacho sana, lakini Mungu akiagiza, ameagiza. Wenyewe inawezekana ni kama watu wa nyakati hizi ambazo wanaweza kudhani ya kwamba labda hii naweza nikafanya hivi ninavyojisikia, kwa maana kwamba labda nimsaidie Mungu na vitu kama hivyo, lakini Mungu hapendezwi na vitu vya jinsi hiyo. Lakini tuangalie mfano mwingine, na huu sio mwingine bali ni Haruni na Musa. Unafahamu kwa nini Haruni na Musa hawakuingia katika nchi ya Kanaani? Basi jambo lake lilikuwa hili, unaposoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 aya ya 7 mpaka ile aya ya 12. Nitakusomea ili uone jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Katika aya ya 7 nasema, Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa, enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Unaona hapo kwamba Mungu amewaambia nini? Mungu amewaambia chukua fimbo. Maanake haya yalitokea baada ya wana wa Israeli kuwa wananung'unika sana walipokuwa jangwani na wamekosa maji, hata kiasi kwamba Haruni pamoja na Musa hawakupendezwa, walikasirishwa na zile shutuma na lawama ambazo wamekuwa wakizipata kila wakati wanapopatwa na changamoto. Hapo baada ya kuomba msaada kwa Mungu, Mungu akawaambia wakusanyeni, chukua fimbo, lakini unapowakusanya mbele ya mwamba huu useme na mwamba, sio upige mwamba. Musa alifanya nini? Musa aliupiga mwamba mara mbili badala ya kusema na mwamba. Kwa hiyo kwa Mungu jambo hilo likaonekana ni kana kwamba huyu mtu ameshindwa kunistahi na ameshindwa kuniamini, lakini Mungu alimstahi Musa pamoja na Haruni, na ndio maana maji yalitoka. Lakini tunaelewa adhabu yake ni kwamba Musa na Haruni hawakuweza tena kuingia katika nchi ya Kanaani, ni kwa sababu ya kushindwa kufuata maagizo sawa sawa.
kufanya maagizo sawa sawa. Waliongeza ama waliweka akili yao katika kile ambacho Mungu alichokuwa amewaambia. Lakini mfano mwingine wa tatu na wa mwisho, huyu si mwingine ni Mfalme Sauli, mfalme wa kwanza kabisa wa taifa la Israeli. Unaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 23, ni maandiko marefu ambayo wewe unaweza ukayasoma kwa wakati wako, ndugu mtazamaji. Pale tunaona kwamba Mungu anampa agizo Samueli amwambie Sauli ya kwamba akateketeze Waamaleki wote, kwa sababu Waamaleki walifanya makosa katika kipindi ambacho wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani. Hivyo Mungu akaghadhibika. Hivyo Mungu akaamua kuwaadhibu wote kwa kuwaangamiza. Kwa hivyo akaambiwa kaangamize kuanzia mfalme mpaka wananchi wake, wanawake kwa wanaume, watoto wanaonyonya na watoto tu wa kawaida, waangamize wote pamoja na mali zao zote na mifugo yao yote, waangamize vitu vyote. Sauli akachukua jeshi lake akaenda kule kupambana nao, lakini alichokifanya akamwacha mfalme Agagi yu hai pamoja na wanyama walionona nona pamoja na vitu vingine vilivyo vyema, kwa lengo la kwamba waende wakamtolee Mungu sadaka. Wazo hili kibinadamu ni wazo la msingi, kwa sababu hata Sauli baada ya kurudi kutoka vitani, Samueli baada ya kuwa ameshapata ujumbe wa Mungu kwamba Mungu amejuta kwa nini amemchagua Sauli kuwa mfalme, na sasa ameazimia kumwondoa katika ufalme kabisa. Alipokutana na Sauli akamweleza ni nini kinachokisikia. Sauli akasema, mtumishi wa Mungu, nimetimiza agizo la Bwana. Lakini ukweli ni kwamba hakutimiza, kwa sababu Mungu alimwambia akaangamize wote, lakini yeye alimwacha mfalme Agagi na vitu vingine vilivyo vyema pamoja na wanyama walionona ili wamtolee Mungu sadaka. Na unajua sadaka ya Mungu wakati wote inatakiwa ni ile ambayo imenona. Kwa hiyo kwa mawazo yake Sauli alijua kwamba Mungu atapendezwa. Angalia maneno anayosema Samueli katika aya ya 22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Anasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Na unapoendelea kusoma kisa hiki, baadaye mfalme Sauli anauawa, yeye pamoja na watoto wake wanauawa katika vita, na mfalme Daudi ndo akachukua nafasi. Angalia watu hawa watatu. Watu hawa watatu, kwanza makuhani, watoto wa Haruni, Abihu na Nadabu waliuawa. Kwa hiyo Mungu hakujali ya kwamba labda hawa ni makuhani, hawa ni watumishi wangu, aliwaangamiza pale pale, wala hakujali cheo chao. Lakini angalia Musa ambaye alionekana kama Mungu kwa wana wa Israeli, lakini na Haruni ambaye ni kuhani mkuu, wala Mungu hakujali pia, aliweza kuwaadhibu. Lakini na huyu Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza, masihi wa Bwana, bado Mungu hakujali, aliweza kuwaangamiza. Kama watu hawa Mungu aliweza kuwaadhibu, unadhani mimi na wewe hali itakuwaje? Angalia katika kitabu cha Warumi, jinsi mtumishi Paulo anavyoweza kusema. Kitabu cha Warumi katika sura ya 15 mstari wa 4, pale maandiko anasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Sehemu ya kwanza hiyo, yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hiyo kama yale yaliwapata wao, basi kadhalika na sisi yanaweza kutupata sawa sawa. Tena na unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10, unaweza kusoma sura nzima, lakini mimi nitakusomea mstari wa 6 na baadaye nitakusomea mstari mwingine. Anasema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao Waliotamani. Hapa anazungumza juu ya wana wa Israeli, namna walivyokuwa wakitenda mabaya wakaadhibiwa. Mtume anasema kwamba mambo yale yalikuwa mfano kwetu. Kwa hiyo kama vile ambavyo Mungu aliwatendea wale, vivyo hivyo anaweza kututendea na sisi ikiwa tutakwenda tofauti. Anasema katika tena aya ya 11, anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani, yani sisi wa nyakati hizi, ikiwa tunadhani ya kwamba tutaachwa tu tuende hivyo hivyo, la hasha, Mungu hatatuacha. Kama aliweza kufanya vile kwa watu wa kuu kabisa katika jamii zile, basi hali kadhalika anaweza kutufanyia na sisi. Userious wa jambo hili unatokana na sababu hii. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 16 na wa 17, Mungu alimwambia Adamu ya kwamba unaweza kula matunda mengine yote ya bustani, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile matunda yake. Na akamwambia siku utakapokula utakufa hakika. Angalia alichokisema, amesema siku utakapokula utakufa hakika. Katika sura ya 3 mstari wa 4, nyoka anasema hivi, anamwambia Hawa, nyoka ni shetani, anamwambia Hawa kwamba hamtakufa, hamtakufa hakika, hamtakufa hakika. Ni vitu vingapi hapo vimeongezeka, ndugu mtazamaji? Ni herufi mbili tu. Mungu amesema mtakufa hakika. Utakufa hakika. Huku shetani anasema hamtakufa, ameongeza ha, hamtakufa. Herufi mbili tu zimetosha mpaka leo tunakufa. Herufi mbili zimetosha mpaka leo tunauana. Herufi mbili zimetosha kuleta uharibifu mkubwa katika jamii nzima ya wanadamu. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kwamba Mungu hataki tuongeze wala tupunguze katika maagizo yake yote anayoyatoa, kwa sababu wakati wote tunapoongeza au kupunguza tunaleta machafuko tu. Hatuna kitu kizuri ambacho tunaweza kukiweka, kwa sababu sisi ni wadhaifu. Na ndugu mtazamaji, kwetu sisi hali inaweza kuwa mbaya zaidi, kwa sababu Mungu anatuvumilia. Anasema uvumilivu wa Bwana unavumilia kwetu ili kusudi tuweze kutubu. Ndugu mtazamaji, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiweka mawazo yako katika maandiko ya Mungu, tafadhali achana na hilo. Hatutakiwi kuongeza wala kupunguza katika yale ambayo Mungu ametuagiza, kwa maana neno la Mungu ni kamili na yeye ni ngao yao wao wamwaminio.